Order, order, order. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number 1. Oh, umejua hii Kenya? Wacha tu. Niko sawa.
Mr. Speaker, wave.
Can proceed, time yako inaenda.
Continue.
Okay, ni protect kwa magoons.
I won't add any single minute.
Kwa hivyo mimi naweza sema hivi. Oh, umejua sahii nimesikia mada ya kwanza hapa imeuliza ati sijui Muturi amesema ati Ruto alikon wa Kenya. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, Ruto kuna Mkenya mwenye alikon, Ruto alikon wa Kikuyu. Na vita yenu msituletee. Vita yenu nafikiri mmepakana na Wakalenjin. Mumaliziane na huko. Mkiingia Nairobi muingie mkiwa safi kama pamba. Na mnaingia mkiwa mmeinua mkono juu. Sisi kitu ya tumesema kama business community, vita ya Mkalenjin na Kikuyu ikikuja Nairobi, kila mtu anakula mawe akienda kwake, kwa sababu walipeana kura wenyewe kwa wenyewe na walituita Mogoroki, wakatuita sijui Kehe. Kwa hivyo hao ni watu wenye wamejulikana. Point number 2, nimesikia ati Gachagua anataka kupeleka nani? Anataka kupeleka nani Ruto Hague. Mimi nataka kuambia Gachagua, my friend, umejua hii Kenya wajinga waliisha. Hii siku hizi ati maneno yenye wewe ni mwizi na wewe unatangulia mwenzako ati wewe ni mwizi. Gachagua sasa hii kesi yake bado iko hapa hapa koti ya Kenya hapa. Kesi mbaya sana, kesi ya treason. Alikuwa anataka kupindua serikali ya William Samoei Ruto na hao vijana wenye hawana box, hao wenye wanajiita Gen Z. Hao wenye ukiuliza ajenda yenu ni gani? Joanna Boxer anasema ngodha tena. Anguka nayo. Sijui wanlege, sijui mapanga le. Alikuwa anataka kubadilisha serikali ya Ruto. Kwa hivyo saa hii kesi ya Gachagua ni kesi ya treason. Yeye ndiye anafaa kuenda Hague. Na Mkenya mwenye anafikiria ati Ruto anaweza pelekwa Hague. Nataka nikuambie kitu inaweza fanya Ruto asiende Hague. Kitu ya kwanza, Ruto alikuwa huko Hague mwenye mali mnamtajia. Mwenye alimpeleka Raila Amolo Odinga, sasa yeye anamsupport. Nani atampeleka? Lawyer wake mwenye alimtoa huko ndio deputy president Kindiki. Nani ataenda kuwasimamia huko? Na maloya wenu Wakikuyu hawajui Kizungu. Lawyer mgani wa nini wa Mkikuyu mwenye anajua Kizungu? Umejua my friend, sasa hivi Wakikuyu wako na wivu. Wanasema Raila ataanguka AU. My friend, nataka niwaambie kitu moja. Mimi nimeangalia hiyo fomu ya AU wenye wanaenda kupiga kura. Sijaona Tharaka Nithi hapo. Hii Raila anaanguka nayo mapema. Kama ingekuwa na Tharaka Nithi ningekuwa na wasiwasi. Lakini juu hakuna Mkikuyu mwenye atapiga kura. Mwenye atapiga kura ni William Samoei Ruto. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, zoea Ruto miaka 25 yenye inakuja. Na mimi nilisema hivi, Ruto, fanya kazi kwa Wakenya, tufanyie kazi. Tufanyie tu kazi. Ukichoka chukua pia Charlene Ruto pia aendelee kidogo. Charlene Ruto pia aendelee, akichoka uachie Winnie Odinga. Winnie Odinga akichoka uachie mtoto ya Charlene Ruto, atakuwa ametosha. Sisi Raila kama atapata AU, sisi hatutaki kiti ya president Kenya. Sisi tunataka tu pesa hiyo, ministry ya pesa ndio tupewe Nyanza. Kwa hivyo Wakikuyu wauze tu majani chai, wauze jaba, wauze muguka na pesa inaenda Nyanza. Sisi sasa tuko kwa serikali my friend. Hadi sahi na mimi nawaambianga, unaona hii spirit ya Raila ikikuingia na inaingianga tu watu polepole. Hapa kwa bunge juzi hapa watu walikuwa wanatusi Raila Amolo Odinga. Mimi spirit iliniingia ya kwanza. Mwenyewe mimi spirit ya Raila ilishaniingia. Hata Raila sasa aseme ati AU nimeambiwa watu 100 wakufe ndio nipate hiyo kiti ya AU. Ati muende kwa nini? Mafansi wangu waende kwa barabara, gari wakanyage ndio nipate AU. Mimi ndio nalala kwa mguu ya gari. Mimi nikanyagwe kwa Raila apate AU. Kwa hivyo spirit ya Raila ikikuingia ni spirit nyingine mbaya. Leo nimeona spirit imeingia mpaka kwa wenye walikuwa wanasifu Gachagua. Na mimi naambianga Wakikuyu, Mjaluo unaweza mhaya lakini huwezi nunua. Pesa yako imeisha, Wajaluo wamerudi kwa Raila, wamefuata spirit yao. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, nini yako ina platform yako ya Jacaranda inaharibika. Wale wenye ulipea 100,000, ongeza 100,000 ingine. Pesa imeisha.
Namaliza nikisema hivi, my friend, hapa Kenya kama kuna wafuasi wakubwa hii Kenya ni wafuasi wa Raila. Au ni madai anaweza hata kushinda madai wa Yesu. Mnajua madai wa Yesu wanaamini ukikufa unaenda mbinguni. Na ukiambia mfuasi wa Yesu ya kwamba simama kwa barabara gari ukanyage uende mbinguni, anatoka mbio. Lakini mfuasi wa Raila atuseme watu 100 wakufe Raila pate AU. My friend, mimi nalala kwa mguu ya gari ya mbele. Sasa unasikia hata huyu, hata huyu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwa ule mtu mwenye bado amebaki na ushetani hapa Jacaranda ni mtu mmoja anaitwa Dennis Wanjala, na pia nimeona jaketi za pikipiki zimeanza kumshinda karibu kuanguka. Very soon atarudi kwa Raila Amolo Odinga. Asanteni.
Sawa. Wakamba hawatatoa Ruto kwa kiti. Na mimi nataka kusema Wakenya tafadhali msiwe watu wajinga kiasi hicho, kwa sababu wewe ambao unaleta hiyo mada unajua kwamba Ruto sio mtu mzuri, na unakuja kuambia wananchi ya kwamba Wakamba hawatatoa Ruto kwa kiti. Ruto amefanyia Wakenya nini yenye unaweza ambia Wakenya ya kwamba Wakamba hawatatoa Ruto kwa kiti? Mimi nataka kusema hivi, hata kama ni Wajaluo peke yake hawatatoa Ruto kwa kiti, hawawezi toa president yote kwa kiti. Kila kaunti inaungana na kaunti zingine kutoa yule ambaye ako kwa kiti, kuungana ndiposa watoe yule ambaye amekalia kiti. Kwa hiyo hawatakuwa Wakamba peke yao. Sisi Waluhya tutakuwa ndani ya Wakamba, kabila zingine zitakuwa ndani ya Wakamba, na Wakamba tutawapea nguvu ya kutoa Ruto kwa kiti. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba Kalonzo Musyoka huyu ambaye mnasahau huyu, kila siku nawaambianga kwamba Kalonzo kitu ambacho unadharau, hata nyinyi ambao mmekaa hapa wengi hamkujua kwamba Ruto atakaa kwa kiti. Hata mimi sikujua, lakini alitumia mbinu yake ya kuiba ndio akakaa pale. Kwa hivyo msidharau Kalonzo. Mnaweza dharau Kalonzo na Kalonzo akuje tena atumie mbinu yenye Ruto alitumia akae kwa kiti. Mtasema aje? Mimi nataka kuambia Wakenya, nyinyi wenyewe ndio mnapea Ruto nguvu. Mkiongea vile mnaongea hivi mnaonekana wajinga. Kwa sababu Ruto akiwaangalia ndio Ruto anajipiga kifua anasema kwamba hakuna mtu atanitoa. Kwa sababu Ruto anaona kwa media kila siku mnasema Kalonzo hawezi toa Ruto kwa kiti. Hakuna mtu atatoa Ruto kwa kiti. Nyinyi mko ujinga namna gani wapendwa? Na mimi nataka kuambia kwamba hii ni woga ambayo mnauziwa, hii ni woga ambayo mnauziwa na watu wa Nyanza. Watu wa Nyanza wakati Raila ametoka ameenda kwa Ruto, tena wameshift wameenda side ile, wanaanza kuona Kalonzo ni mjinga. Hiyo ni ujinga ambao walisemanga wa Kenya ujinga haitaisha, lakini mimi naona bado mko na ujinga. Wacha nimalizane na hiyo niende Mount Kenya. Wacha nimalize time yangu niende Mount Kenya ambapo wanasema kwamba ushuru wanatoa ushuru inaenda Western, inaenda Nyanza. Mimi nataka kusema ya kwamba watu wa Mount Kenya wametupima vya kutosha. Kuna wakati walipea Raila viatu wakasema kwamba apande mlima, kumbe wanamdanganya. Kuna wakati ambapo Uhuru alitoa magari matrakta zinaenda kutengeneza barabara ya kwenda Bondo, yaani kuonyesha kwamba ati sasa Raila amepewa uongozi, kumbe ilikuwa ni ukora. Kwa hiyo Mkikuyu akiongea, my friend, hata saa hii Kimu naona kama ako mzuri, lakini bado namsomea namba 18 kwa sababu sijui ni mbinu gani yenye anakuja nayo. Kwa hiyo mimi nikiona Mkikuyu akiongea namchunguzia kwa mbali, kwa sijui ni mbinu gani anakuja nayo. Kwa hiyo Kenya mjihadhari sana na watu wa Mount Kenya. Hata mkiona wakiongea hapa mbele, usio unampigia makofi haraka haraka. Kwanza pima yeye kwanza, ndipo upige makofi.
Yes, sorry.